Zoea zako chai magimbi, kama umezoea mikate yako ya Bakhresa, huku umekula kwako mama.
Ndio. Ah, huku.
Miwa mume wangu.
Huku sisi sukari hatununui. Ukipika chai tunakata mio, tunakamua, tunakunywa.
Kweli.
Safi kabisa, maisha huku raha. Ila kwa sababu umezoea mjini huku utaelewa.
Mjini kule miwa tunanunua.
Sinajua tu kipande shilingi 1000. Kipande 1000 mio huku tunagaragara nayo hivi.
Basi utanikatia mume wangu.
Takukatia wala usijali. Mazingira ni mazuri lakini heka heka yake yenyewe ndio hii. Panda, shuka, panda, shuka. Hatari tupu.
Mimi nimechoka bwana.
Roza, usinifanyie hivyo. Hebu jikaze tumalizie safari.
Mimi nimechoka. Kwanza tumepanda gari, tumepanda pikipiki, sasa hivi milima. Mimi nimechoka.
Bwana usifanye hivyo. Yaani tumekula ng'ombe mzima kweli mkio tushinde. Jikaze bwana tumalizie safari. Mbona unataka kunizalilisha? Hebu jikaze bwana tumalizie safari. Twende bwana. Usinifanyie hivyo. Wewe mwanamke wa shoka bwana. Nini tena hii kilima kidogo tu hiki unaanza hii? Umi.
Ah, kaka.
Bwana Matiso.
Kaka.
Vipi?
Safi kaka, shikamoo.
Za masiku?
Safi kabisa.
Mambo yanaendaje?
Safi jao.
Ndio. Aise?
Kaka, naona umependeza.
Ah, Matiso, mambo ya mjini. Aise. Ah, vipi kwema lakini?
Da, hapa kwema kabisa kaka.
Aise.
Ah, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Za siku nyingi.
Salama.
Kama umetoka shamba vile.
Kaka.
Mambo yanaendaje?
Halo, safi.
Za masiku.
Safi kaka.
Bwana Pango yuko wapi?
Pango alikuwepo ameenda chooni hapo sasa.
Ah, kaka. Mambo vipi bwana?
Safi bwana, shikamoo kaka.
Marahaba za siku.
Safi, habari za mjini?
Bwana safi, mambo yanaendaje?
Ah, safi. Mpaka tumewasahau.
Naona mpo. Mmekuwa?
Ah, kijana mgeni sasa hizi.
Ah, aisee. Aisee. Karibu sana bwana. Mambo sio mabaya.
Ah, karibu sana kaka.
Asante sana. Aisee, mmekuwa. Vipi lakini maisha yanaendaje?
Safi kabisa.
Safi. Kaka.
Vipi wazee?
Oh, tumewacha shamba.
Wako shamba? Ah, kama kawaida yao. Wakiloea wameloea.
Sasa si unajua huku lazima tulime kaka.
Ah, wazee watakuja kufia shamba.
Kaka.
Aisee. Ah, bwana Pango, aisee mmekuwa.
Yaani ujio wenu mmekuwa kama mvua wakati wa kiangazi.
Ah, acha mambo yako bwana wewe. Aisee. Ah. Ah, sana.
Baby.
Na.
Maji.
Maji ya kunywa eh?
Na kiu sana.
Alo, lete maji. Mletee mgeni maji.
Ah, sawa.
Bwana Pango.
Bwana.
Vipi bwana? Vipi shughuli za shamba zinaendaje?
Ah, hivyo hivyo, si unajua?
Kilimo kina nani lakini?
Ndo kazi zetu, ndo kazi zetu.
Au sio?
Sasa utasema kinautuangusha wakati ndo kazi tunaitegemea.
Aisee.
Ndo kazi zetu, ni kinaenda vizuri.
Au sio bwana? Jambo jema sana.
Haya.
Ah.
Haya maji mbona machafu? Mimi siwezi kunywa haya maji. Machafu.
Msijali. Msijali. Unajua tena washazoea maji yale ya kwenye mabomba. Sasa haya kwetu sisi maji tiririka haya tabu.
Sasa mngekuja na maji yenu kaka.
Ah, tumesahau kuchukua kule bondeni.
Ah?
Tumesahau bwana. Ah. Aisee.
Sawa, karibuni sana tu.
Bwana asante sana. Asante sana bwana.
Halo. Ila karibuni sana.
Bwana tunashukuru. Ndio maisha.
Kawaida sana.
Ndio maisha bwana. Sasa wadogo zangu, huyu mnayemuona hapa ndio shemeji yenu, Nyongo Mkaliaini.
Ah.
Ehe. La Azizi Mahabuba. Eh? Eh. Kwa hivyo nilipokuja hivi, nikuja kuwaona wazee, niwatambulishe pamoja na nyie, ili Mungu akipenda angalau tufanye mipango ya ndoa na nini, nichukue kabisa.
Ah?
Eh.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Ah? Karibu sana bwana.
Asante.
Huku ndo nyumbani kwetu.
Eh.
Karibuni sana.
Baby.
Asante. Asante.
Wadogo zangu nilikuwa nakwambia sasa, huyu bwana Pango, yule kule bwana Batiso.
Ah, nashukuru kwa fahamu.
Eh. Hapa tuko hivi mnapotuona hivi. Mimi ndo kaka yao, ndo wadogo zangu.
Asante.
Ah?
Nashukuru kwa fahamu.
Haya.
Karibu sana shemeji.
Asante.
Huku bwana ndio nyumbani.
Na maana shemeji mpaka saizi hajaamka. Sasa uwanja afagie nani? Batiso! Batiso! Emjo! Hivi mpaka saizi shemeji bado hajaamka. Alafu mazingira bado sio masafi. Hivi asafishe nani? Au tumuite kaka kwanza.
Hebu muite kwanza tuzungumze naye.
Kaka! Odi.
Nani?
Pango hapa.
Vipi?
Samahani kidogo.
Samahani kidogo.
Shikamoo.
Unasemaje?
Samahani kaka. Hivi mpaka saa hizi shemeji hajaamka. Lakini samahani kama tunakukosea. Sasa kama mpaka hajaamka mpaka saa hizi, hapa hata kufagia atafagia nani kaka?
Wadogo zangu, wale wanawake ni wa mjini. Washazoea kuamka saa 3, saa 4, saa 5. Alafu kiangalia mazingira ya huku ya baridi hajayazoea. Dar es Salaam kule joto.
Lakini samahani kaka, ila mimi nina wasiwasi na kitu kimoja.
Kipi?
Isije ikawa umemchukua pundamilia na ukamleta katika zizi la bata. Haya, sisi tunaendelea kufanya usafi. Alafu upepo nao bwana unazidi kuleta uchafu kila siku.
Habari za asubuhi. Salama.
Salama, vipi hali?
Salama, vipi hali?
Safi za nyumbani.
Nyumbani salama.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu bwana.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Halo safi.
Mbona mapema leo?
Bana, maji yaliyojaa huko. Wewe unaona hapa hivi, lakini sio huko.
Ndugu yangu, maji haya kukushinda wewe kuvuka haya.
Maji huko unajua kuna masiala. Mimi nimeshindwa unavyoniona, yani nimeshindwa. Maji yamejaa si mchezo.
Ndugu yangu, maji haya kukushinda wewe kuvuka haya.
Hivi maji huko unajua kuna masiala. Mimi nimeshindwa unavyoniona, yani nimeshindwa. Unavyonijua jinsi ninavyokuwa mtata kwenye maji, lakini sio huko leo.
Kama umezaliwa mjini mdogo wangu.
Jamani. Bwana, shida sio mjini, ila maji yaliyokuwepo hapo. Hapo sasa sio maji tu. Ile navuka pap. Mamba niliyemuona. Nikasema kama shughuli ndio hii, siendi.
Uoga wako tu mdogo wangu. Uoga wako. Mamba atakuonaje na weusi huo mdogo wangu?
Ah, mamba eh. Yaani ukisikia kumjaribu Mungu ndio huko leo. Mimi nimeshindwa, nikaona kabisa huku kufa huko.
Mtau wewe unatishika na mambo mtau.
Sawa, wewe mkubwa hata ukifa mbona sio mbaya. Vipi lakini? Safi. Inasema sasa mimi nina shida bwana.
Nilikuwa navuka huko, ila sema shida kubwa, lengo kubwa nikafanya je, nikawaambia wazee kwamba kaka Goba amekuja. Lakini sasa changamoto iliyokuwepo ndio hivyo maji. Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Kuna yule ndugu yako ambaye anaitwa nani? Yule anayekaa kule mashambani.
Boga.
Ehe, yule anayekaa mashambani kule. Umpigie simu ili umwambie kwamba aende pale kwa wazee akawaambie kwamba kaka Goba amekuja ili waje kwanza wamuone.
Basi usijali mdogo wangu, kwa hilo mimi nitakusaidia.
Ah, ila maji ya huko leo.
Wewe uoga wako tu mdogo wangu.
Wewe mimi siwezi nikafa bwana. Vipi Agnes?
Poa.
Mbona unaenda huko unaenda?
Naenda pale.
Sawa. Agnes, mbona unazidi kuzingua?
Nazingua nini?
Mbona kila siku yani nazungumza na wewe mambo hayaeleweki? Kwani shida nini?
Yaani wewe unajua kabisa kama kaka yako kamuoa dadangu. Alafu tena unaanza kuongea ujinga ujinga wako ambao hata sieleweka hayo.
Agnes, alafu ndicho kitu ambacho nilitaka nikwambie kuhusu undugu wa mimi na kaka yangu na kaka yangu na dada yako wewe. Sasa hivi mbona haupo?
Haupo kivipi?
Kaka kwanza amekuja.
Ha?
Hilo la kwanza. Na cha pili, ijapokuwa amekuja lakini sio shemeji yako tena.
Ile subira ya moyo wangu nishasubiri sana wangu wa moyo, naomba ujilaze kifuani mwangu jitulize. Ile subira ya moyo wangu nishasubiri sana wangu wa moyo, naomba ujilaze kifuani mwangu jitulize. Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba, minapendaga, minapendaga.
Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba, mimi napendaga sana baby.
Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba, minapendaga, minapendaga.
Vile viuno vya Tanga, Zanzibari na Pemba. Ni pepe, ni pepe dari, pepe. Hata kwenye joto mama ni pepe.